Ni hazina kubwa kwa nchi yetu na kwa taifa. Kwa kulijua hilo, serikali inajitahidi kuteua vijana kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi. Katika baraza langu la mawaziri, watu ambao wamenizidi mimi umri hawazidi watatu. Hawazidi watatu. Wengi aidha wataniita dada au wataniita mama. Wengi ni wanangu, kina Umi na wenzao. Na wamesimama hapa mmewaona, wengi ni vijana. Tunafanya hivyo makusudi tukijua enzi hizi, chumi hizi, maendeleo haya ni ya vijana. Watakayoyasimamia ni vijana. Lakini pia mfano mzuri huko kule Zanzibar. Rais wa Zanzibar ni kijana. Na tulimpendekeza tukijua kwamba hii ni enzi ya vijana. Kwa hiyo vijana, tunaomba mjitambue kwamba nyinyi sasa ndio wenye maono ya nchi hii sasa hivi na baadaye, na mwelekeo ni huo. Lakini pia wakuu wa mikoa waliokuja hapa mmewaona, wengi ni vijana tu. Hakuna mkuu wa mkoa pale ambaye unaweza ukamwambia shikamoo baba, hakuna. Wote ni vijana. Karibuni nimeteua marasi, ni vijana wa Kinangusa, wote ni vijana. Lakini pia kuna mkeka wa ma-DC utakaotoka karibuni. Nataka kuwaambia wote ni vijana. Kwa hizo ndizo fursa mlizo nazo vijana. Ingawa baadhi yenu tunapowapa fursa hizi mnakwenda kufanya mnayoyafanya na mnatuangusha. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wanaopata fursa hizi wende wakatumike, wakalitumikie taifa hili kwa umakini na kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu vijana sasa ndio wanaoendesha taifa hili. Sisi viongozi wenu kazi yetu kuonesha njia, vijana wapite na muendelee na safari ya maendeleo, lakini pia kulilinda na kuliendeleza taifa hili.